Namba 2, kwenye masuala yangu ya kiuchumi, yani mimi ni mtu ambaye ni wa kujitegemea, sio tegemezi. As long as tayari kanuni imeshaniambia kwamba Mungu ameniweka hapa duniani niweze kutawala. So now ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba nikiwa hapa duniani nina uwezo wa kuishi vizuri, wa kuweza kumanage kila kitu changu, chochote kile ambacho ninakitaka. Swali ni kwamba tumepewa ubongo ambao inabidi tuweke maarifa kila siku. Ndio maana nikasema haya ni mambo matano na share na hasa wanawake, kwamba kila siku ni vitu gani naingiza kwenye ubongo wangu. Kwa hiyo knowledge ya kwanza nayoingiza kwenye ubongo wangu ni knowledge ya neno, ili nijue how things work, jinsi gani naweza kuishi vizuri hapa duniani kutoka kwa source aliyetuumba. That is one. Number two, nimeshajua aliyetuumba amesema nenda duniani ukatawale. So it is my responsibility kuhakikisha ninajitafuta, ninajua nina kipaji gani, nina uwezo gani, nikishirikiana naye ya kuandika ma vision zako na kumwambia okay, haya ndio ma vision na kila kitu ambacho unataka kufanya, utanikutanisha na watu sahihi, utanifungulia milango na kila kitu, kwa sababu ndio ukirudi kule, mi nachosema tu ni kwamba umesema tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote utazidishiwa. Kwa hiyo mimi ni kuandika vision zangu kwenye karatasi na kuikabidhi kwamba these are my visions, haya ndio mambo ambayo nataka kufanya kwa utukufu wako. Then naendelea na maisha mengine, kila kitu kinafunguka, kila kitu kinafunguka. Kwa hiyo namba 2, nilisema jana, mimi sio mwanamke tegemezi, kwa sababu Mungu hakuniumba niwe tegemezi. Mimi nimeambiwa naenda katawale dunia, so why should I tegemea ring watu? Tunategemea kwa sababu tunakosa maarifa, kwa sababu tumebaki na maarifa ambayo tumefundishwa na jamii zetu, mila na desturi. Lakini inabidi ufike mahali wewe mwenyewe uwe unajifunza, unasoma. Hatuwezi kuendelea kwa mafundisho ya vizazi kadhaa vilivyopita huko nyuma. Majira yanabadilika na sisi wenyewe tunatakiwa kurudi na kuangalia kwenye sosi mambo yako vipi. So mi sio tegemezi, na sio tu tegemezi, mimi ni mtu ambaye katika maisha yangu ninataka sio tu kuleta tija kwa maisha yangu binafsi, lakini hata kwa watu wangu wanaonizunguka, kwa ndugu zangu, mama yangu, ndugu zangu, watoto wangu. Ndio maana yani nasema mimi ni mwanamke ambaye najitegemea na napenda, na kwa sababu hicho ndicho Mungu alichonipa hapa duniani, nenda katawale dunia. So unapoambiwa ukatawale dunia means what? Means unaweza kufanya chochote unachotaka. Na ndio maana leo hii kwenye hii dunia kuna wanawake ni marais, ni wafanya biashara wakubwa, wanamiliki kila kitu, wanaweza kufanya mambo mengi ambayo labda vizazi vilivyopita walikuwa hawajaweza kufikia hivyo. Ndio maana nikasema mambo yanaenda yakibadilika taratibu taratibu, tunaenda tunavyozidi kujifunza kutoka kwa sosi, tunagundua okay, kumbe lengo halikuwa sisi tuje tuwe wamama wa nyumbani au tuishie jikoni kazi zetu kupika. Kumbe tunaweza kuendesha ndege, tunaweza kuongoza nchi, tunaweza kufanya biashara kubwa kubwa. So that is my mindset. Mindset yangu ni hiyo, kujitegemea. Na kabla sijafunga hiyo swala la kiuchumi, siwezi kufanikiwa au niseme ninajifunza vitu vingi sana kuhusu mambo ya hela au mambo ya kufanikiwa, mambo ya kimaendeleo. So kama ambavyo kila siku asubuhi nakunywa chai, mchana nakula chakula, jioni nakula, hapa hapa lazima nisikilize either ni semina au ni vitabu ambavyo vinafundisha jinsi ya kuweza kufanikiwa. Mimi hunikuti ninafuatilia umbea, never, never ever.
Sifuatilii peji za umbea, sifuatilii umbea. Mimi watu ambao wako karibu na mimi huwa wanashangaa, yani wanapoanza kupiga stori zao, "Hey, fulani juzi uliona kaposti nini?" Nasema yani ndio najulia huko kwenye story. Kaposti nini? Kwani wewe ndugu yangu, mbona wewe ndio uko kwenye media lakini unapitwa na dunia? Yani na wifi yangu mmoja ndio kazi ya ananiambiaje, yani wewe wifi, mimi sikuelewi. Wewe si ndio uko kwenye media? Wewe si ndio wa kuniambia hizo habari? Naambia ndugu yangu we. Why? Kwa sababu mimi I don't play na my brain. I don't play. Muda, yani nina muda wa kufanya kazi zangu na nina muda wa kuongeza maarifa kwa ajili ya kujua how things works.